Kama definition ya injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, hakuna types za gospel. Injili ni moja, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. How? Definition ni moja tu, kwamba Kristo asiyekuwa na dhambi aliuawa kama mwenye dhambi ili mimi mwenye dhambi niishi kama mwenye haki. Full stop. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani unielewe vizuri, na nitakachokwenda kuzungumza asubuhi ya leo kinahusiana na mafanikio according to the New Testament. Kufanikiwa ama mafanikio kwa maana ya Agano Jipya. Tuna mambo mengi yanayoendelea huko nje, tuna injili fulani huko nje, na mojawapo inaitwa injili ya mafanikio, inaitwa prosperity gospel, na imebeba wafuasi wengi na imebeba watu wengi, na watu wengi wameifuata na watu wengi wameikimbilia. Lakini kama Mungu aishivyo, nataka nikuambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kinachoitwa injili ya mafanikio. There is nothing like a gospel of prosperity. Hakuna. Hakuna, kwa sababu hakuna aina za injili. Injili ni moja. Biblia yangu ninayoisoma inaniambia injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hakuna namna unaweza kuniambia hii inaitwa injili ya Mungu useme kama definition ni uweza wa Mungu uletao wokovu, maana yake unataka kuniambia kuna kitu kinaitwa uweza wa Mungu uletao wokovu katika mafanikio. Si kama unaona namna ambavyo it does not make sense. Kwa maana nyingine, ukisema kuna kitu kinaitwa injili ya mafanikio, maana yake huu uweza wa Mungu uletao wokovu kuna namna haujakamilika, kuna namna una deficit, una deficiency. Kwa hiyo uweza wa Mungu uletao wokovu unapaswa kuongelewa kwa namna fulani, kujaziliziwa na kitu kinaitwa mafanikio. Kwa maana nyingine, uweza wa Mungu ama hii injili uletao wokovu hauna mafanikio. Si kama unanielewa? Yaani kama definition ya injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, hakuna types za gospel. Injili ni moja, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. How? Definition ni moja tu, kwamba Kristo asiyekuwa na dhambi aliuawa kama mwenye dhambi ili mimi mwenye dhambi niishi kama mwenye haki. Full stop. Yaani hiyo inaitwa imeisha hiyo. That is the gospel. There is nothing like a gospel of prosperity. Injili ni injili na imekamilika kabisa. Na watu wa Mungu, wakati mwingine tunajikwaa kwenye mtego. Kinachoendelea hapa hakiitwi tu injili ya neema, ndiyo injili yenyewe. Sijui ni kwa nini tumenasa hapo. This is the gospel. Grace is the gospel. Kwamba mimi nisiyestahili, niliyetakiwa kuhukumiwa, nimehesabiwa haki bure pasipo kufanya chochote, kwa sababu alikuweko mmoja aliyefanya kwa ajili yangu. He stood on my position, so I am the righteousness of God. That is the gospel. I challenge watumishi wa Mungu wanaoweza kusikia maneno haya baadaye nitakapo kokote kule atakakoweza kwenda. If the gospel you are preaching Huwezi ukaihubiri utakapowekwa umuhubirie mtu tajiri namba moja duniani, then that is not the gospel. Ukiwekwa na marais duniani ukapewa uwahubirie, if what you are preaching will not make sense, then you're not preaching the gospel. Because the gospel that I know, akiwa ni rais wa nchi atahubiriwa tu kwa sababu ataihitaji. Akiwa tajiri namba moja duniani atahubiriwa tu kwa sababu anahitaji. Masikini anayeweza kuwa mahali fulani amekwisha kabisa, hana chochote, hana chakula, ataihitaji. Because this does not concern anything about material things. Hii injili itahubiriwa kwa mtu wa aina yeyote. So if the gospel that you're preaching, men and women of God, wherever you are, because the gospel cannot be divided. Huwezi kuigawanya. Huwezi kusema hawa nitazungumza nao hivi. Hapana. Injili ni injili. Asema Bwana, asema Bwana. Imeisha. Kama ambavyo manabii wa zamani hawakuwa na kona. Isaya alimfuata mfalme akamwambia, sikiliza, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hii unayoumwa unakwenda. Asema Bwana. Imeisha. Ninautengeneza huu msingi makusudi kwa sababu ninajua kuna mahali tutaingia na tutaelekea, lakini lazima tuelewane hapa kwanza. Kwa sababu tusipoelewana hapa kwanza, kuna mahali tutapotezana. Kunacho zaidi ambacho Yesu alikifia. Kunacho zaidi ambacho Yesu alikifia. I want you to understand this. Kiko zaidi Yesu alichokifia, ambacho ni zaidi ya vile tunaweza kuona. Yaani nisikilize, kinachoendelea sasa hivi, mpaka nikawa najiuliza Apostle juzi, mbona nikisoma Biblia yangu, nikisoma Agano la Kale kwa mfano, mbona mambo ya mali hayakuwa ni issue? Hivi Apostle, mbona hayakuwa ni issue? Mbona sioni mahali Ibrahimu alilia akaomba kwa Mungu, Mungu akambariki? But he was rich. Suleiman anatokewa na Mungu, anaambiwa omba lolote. Imagine. Leo hii nani angetokewa na Mungu? Aambiwe omba lolote, aseme naomba hekima. Nani leo hapa atokewe Mungu kabisa akamwambia sema lolote? Lakini ninachokishangaa ni kwamba kama kwenye agano lile Suleimani aliomba hekima, but Biblia inasema akapewa hekima, akapewa na mali, akapewa na hivyo vyote, kwa sababu Mungu alijua kwamba anavihitaji. If that was kama hilo lilifanyika katika agano la giza, what about us as sons? Yaani kwa nini sisi ndio beggars wakati sisi ndio sons? Umewahi kujiuliza hicho kitu? Yaani kuna mahali tutaelewana tu watu wa Mungu siku ya leo. Tutaelewana vizuri. Ninakuhakikishia kwamba kiko kitu zaidi ambacho Yesu alikifia. Tuna watu wamejazwa makanisani, wameahidiwa vitu vingi. Ngoja nikwambie hatari ya injili inaitwa prosperity. Hatari namba moja ambayo ndio kubwa zaidi ya injili ya prosperity. Watu wameingia makanisani kwa sababu wameahidiwa kwamba Mungu anatoa vitu. Wameambiwa Mungu anatajirisha. Wameambiwa wakitoa fedha, wakitoa hiki na hiki na hiki, Mungu atawatajirisha, si ndivyo? Sasa hawa watu wanapokaa kwa muda fulani, alafu hivi vitu wasipovipata, unajua nini kinatokea? Hawa ndio watu huwa wanarudi nyuma, alafu huwa hawaendi mbele tena.
Kwa sababu kuna kitu waliaminishwa ambacho si Mungu. My friend, if tomorrow is not promised to anyone, sembuse pesa. Si kama unanielewa nilichokisema hapo. Hawa watu kama unasema apostle, wanatokaga wanasema lile kanisa halina nguvu. Kwa sababu wameaminishwa kuna nguvu fulani inapatikana pale kwa yule mtumishi kwenye lile kanisa. Ile nguvu itawapa namna fulani ya maisha. Wanapoikosa hawa watu, they fall back and they don't want to hear about Christ anymore. Ndio hawa tunapata tabu tunapokuja kukutana nao sisi wengine sasa na kuanza kueleza kuhusu injili ya Kristo. Tunatumia nguvu kweli kweli. Kwa sababu gani? Hawa watu wakitutazama wanashindwa kututofautisha mwanzoni. Si kama unanielewa? Ndio maana Pastor Dennis siku ile pale chini tulikuwa tunasema kuna watu wamerudi nyuma. Kuna watu sio tu kurudi nyuma, nisitumie neno gani? Don't be quick to judge. Kuna watu ukikutana nao wakikwambia siamini kuna Mungu, si kuna nini, wakati mwingine don't be quick to judge. Si kama unanielewa? Don't be quick to judge. Kwa sababu kuna wachungaji ambao, kuna mitume na manabii ambao wanachukua watu waigize kwamba ni vipofu, waigize kwamba ni vilema, alafu waonyeshe wamewaponya, alafu watu washangilie, watu walete sadaka. Uliwahi kuwaza huyu mtu ambaye huwa anatumwa kuwatafuta wale vipofu na vilema, ama huyu ambaye aliwahi kuigiza yeye ndo kilema, siku akiondoka akisema there is no God, wewe unadhani ni rahisi kumshawishi mtu kama huyu? Yaani yeye alipewa hela akafanywa kipofu wa bandia, akapewa akabeba, nimepona, Akatoka pale akawa analipo. Baada ya muda pastor akawa mtembezei mshiko wake, labda pastor karibu makubaliano, ama tu ikafika hatua huyu mtu akachoka au akaona hiki kitu si sawa. Huyu mtu anapokuambia kwamba kanisani huko hakuna kitu, ni michezo, hakuna Mungu, don't be quick to judge. Watu wamekutana na michezo, watu wameliwa fedha, my friend, watu wameliwa mishahara. Tena wadada wa mjini ndo kabisa, wadada. Watu wametoleshwa milioni 10 10, milioni 5 5 za kutosha. So wakati mwingine wanaposema bwana hakuna Mungu, ndio maana we just need, tunamhitaji Roho wa Mungu sana dealing with this kind of people. Tunahitaji Mungu atupe namna ya kuzungumza nao. Namna amezungumza neno moja mtumishi wa Mungu wa Sunday School akatumia neno ubunifu. Sio rahisi, kwa sababu kuna vitu vingi vimeendelea huko vimevuruga watu. Sasa niendelee mbele, niseme hivi. Jambo lingine ambalo ninaomba mtanisamee viongozi wangu niliweke sawa, watu wa Mungu. Hakuna fungamano lolote kati ya injili inayohubiriwa mahali hapa na umasikini ama na uduni. Yaani wakati mwingine kuna notion fulani hivi ya kwamba injili hii ya neema ni kama injili ya uduni. Yaani wenye wa weak unapokuwa duni, yaani unapokuwa duni, yani ndo, yani duni, yani wewe ndo, yani ndo uko deep. Hapana. Hapana. Na siku ya leo nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba ni kusudi la Mungu kabisa, ni kusudi la Mungu kabisa, ni kusudi la Baba kabisa, na ni furaha ya Baba kabisa ya kwamba tufurahie tunapokuwa hapa duniani, tuishi kwa maisha ya ushindi. Ushindi katika roho na ushindi katika mwili. Si kama mnaelewa watu wa Mungu? Kinachoendelea ni kwamba mafanikio yamehubiriwa visivyo. Message yetu sisi sio mafanikio. Ndio maana huwezi kusikia inasema mara nyingi hapa, lakini haimaanishi kwamba haipo ama tunataka watu wawe duni. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? That is not our message.
Na wala hatuwezi kuitumia hiyo kuwavuta watu. Yaani kama hiyo ndio ya kuwavuta watu, ni afadhali wasije. Kwa sababu message yetu ni Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yao. But let me tell you something, niende kwa haraka haraka. Kama niite changamoto ama nisemeje, niseme katika Agano Jipya kuna kanuni mbili kubwa. Zinawezekana ziko zaidi, lakini zile ambazo nimeziona mimi ni mbili kwa sasa. Kuna kanuni mbili kubwa ambazo tuna operate nazo katika Agano Jipya. Na katika hizo kanuni kila kitu kina operate katika hizo kanuni. Call it whatever. Na kanuni hizo, ya kwanza ni kwamba katika agano hili tuna operate kutokea ndani kuja nje. It is from inside out, not from outside inside. Tunaelewa na watu wa Mungu? Katika agano lililopita waliishi kutoka nje kuja ndani. Nadhani wote tunafahamu hayo. Ndio maana Musa anafika mahali anaambiwa vua viatu vyako kwa maana uliposimama ni mahali patakatifu. Sisi hatujavua viatu hapa, tumeingia na makobazi yetu, uongo. Kwa maana nyingine Musa anaambiwa kuna namna this place is so holy ambavyo viatu vyako they will contaminate. Sio kama unanielewa? Lakini si tu hivyo, ndio maana kulikuwa kuna hema la kukutania ambalo walikuwa wana move nalo. Mungu ndo alikuwa anakaa ndani ya mule lile hema. Kokote wanako move wana move nalo. Ibada zinafanyika humo, hema la kukutania. Kila kitu kilifanyika kutoka, hata sheria ilipokuja, sheria ilikuja kuanzia nje kuingia ndani. Kwa sababu yalikuwa ni matendo ya nje ili kufanya usafi wa ndani, yani kutokea nje kuja ndani. Sheria ilileta tabia ya Mungu ya nje na sio asili. Najua tunafahamu hilo, si ndio? Kwa hiyo kanuni ya kwanza katika Agano Jipya iliyokuja kubadilika ni hiyo ya kwamba this is from inside out. Yesu katika sura ya 4 ya Yohana mstari wa 23 na 24 anamwambia, sikiliza mama, haitakuwa tena kwenda kuhubiri kwenye mlima ule wala kwenye mlima huu, kwa sababu saa inakuja na imefika ya kwamba wamwabuduo halisi Bwana watamwabudu katika roho na kweli, na Baba anawatafuta watu kama hao. It is no longer from outside. Ndio maana dini zingine ambazo zimekalia kwenye Torati bado zinafanya mambo kwa nje. Ndio maana msikitini huwezi ukaingia mpaka utawadhe, unawe, ujifute. Unaelewa? Ni lazima unawe. Kwa sababu it is from outside inside, unatengeneza usafi wa nje. Sasa agano hili ni la roho, linaanzia rohoni. So everything ni kutokea ndani. Nielewe vizuri watu wa Mungu. Lakini kanuni ya pili na ya muhimu zaidi, naomba uzishike hizi kwa sababu utanielewa zaidi hapo mbele. Kanuni ya pili ni kwamba katika agano hili tuna operate kwa imani. Kila kitu ni kwa imani, my friend. Tumeokolewa kwa imani. Tunaishi kwa imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Kwa maana nyingine, hata maisha hayo yanayoitwa mafanikio, yanaitwa chochote, tunayapata kwa si kama unanielewa watu wa Mungu? It is from inside out. Ni tunda la ndani linaloonyesha matunda ya nje. Lakini everything we get it is by faith. Sasa nitakuonyesha naposema kwa imani maana yake ni nini, na naposema kutokea ndani kuja nje maana yake ni nini. Kuna mtu wa kusoma kweli leo? Ngoja nisome mwenyewe. Fungua Biblia yako waraka wa kwanza, waraka wa 3 wa Yohana.
Inaanza na hiyo ya kwanza ya kwamba tuna operate, vitu vina operate kutoka ndani kuja nje. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Narudia tena, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Jamani, Biblia zenu wote zimesema hivyo. Sasa angalia hili neno, ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana nyingine, kwa kuwa yani roho yako kuna namna inafanikiwa, as long as roho yako vile inafanikiwa, he is sure kwamba roho ya huyu mtu, kwa sababu angalia sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye kweli. Yaani Yohana anamwandikia Gayo kwanza ana uhakika ya kwamba roho yake inafanikiwa. Alafu anasema kama roho yako ifanikiwavyo ndivyo ufanikiwe na kwa mambo mengine na kuwa na afya yako. Umeelewa reference ilikotoka? Reference imetokea wapi? Anamwambia naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake nini? There is a point I need us to understand, watu wa Mungu, sisi watu wa Agano Jipya. Hatuyaishi mambo kwa nje. Hatuyakamati mambo kwa nje. There is a way, kuna point ambayo tuna operate from. Na huko ni huko ndani, ambako namna kunavyofanikiwa kule ndani, huko kunatupa kufanikiwa nje. Hatufanikiwi nje ili tufanikiwe ndani. Tuko pamoja watu wa Mungu? Oh. Ndio maana I am sorry to say this. Ndio maana wewe kama mtu wa Agano Jipya, wewe kama mtoto wa Mungu, lazima ujue namna ya kutofautisha kati ya happiness and joy. Kwa sababu happiness ni conditional. Happiness is when things are in place. Mambo yanapokuwa yamekaa sawia kila unavyotaka, ukitazama inaleta furaha. Lakini joy ni tunda la ndani ambalo haliwezi kuwa contaminated and with what is going on outside. Ile joy iliyoko ndani ni tunda. Pale ndani pale. Ndio maana mtu mmoja akaona huko zamani akasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndiko zitokako chemchemi za uzima. Joy is not conditional. Joy ni wakati wote. Ile Paulo anaposema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini wakati wote. That is joy. Be joyful in the Lord. Sasa angalia kitu fulani. Roho yako inafanikiwa vipi? Katika muktadha sasa huu tunaozungumza. Hebu angalia Galatia. Galatia sura ya 5, mstari ambao tunaujua sana. Sura ya 16. Nilipokuwa najiuliza kufanikiwa kwa roho yangu, roho yangu inafanikiwaje? Galatia sura ya 5, angalia mstari wa 16. Tuende tu taratibu, tutafika mahali.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho.
Kuanzia tena 17 hapo.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka.
Yes. Endelea.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Endelea, endelea mpaka anzia tena mstari wa 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sasa malizia.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya.
Wameusulubisha mwili pamoja na. Sasa nisikilize watu wa Mungu. There's a battle that is going on in you and in me. Roho inashindana na mwili. Mwili una matakwa yake na roho ina matakwa yake. Sasa anaposema kule kwamba kama roho yako ifanikiwavyo, sio kama unanielewa. Matokeo amenielewa. Maana yake kama namna roho yako inavyofanikiwa in that battle. Kwa maana nyingine roho yako inashindana na mwili ndani yako. Roho yako inataka yaliyo ya Mungu na mwili unataka yaliyo yake. Sasa namna ambavyo roho yako inafanikiwa, anamwambia ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Sijui nielezeje, lakini kuna mtu amenielewa. Kwa maana nyingine anamwambia usifanikiwe kwa sababu ya namna mwili wako unataka. Ufanikiwe kama ambavyo roho yako inavyofanikiwa. Kwa sababu sisi mafanikio yetu sio kwa sababu miili yetu inataka. Oh. Nisikilizeni watu wa Mungu. Nimesoma hii Galatia ili mnielewe vizuri. There's a difference ya mimi ninapomwambia baba nataka gari. Swali linakuja forward. Mwili wangu unataka, ngoja nikwambie kitu. Unapokaa unasema baba nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Uliwahi kujiuliza kwamba what for? Wewe niwaambie kitu watu wa Mungu. Mwili huu unataka pleasure. Mwili huu umejaa majivuno. Mwili huu matokeo unataka mnione. Najua mnacheka watu wa Mungu kwa sababu mnajua. Most of people wanapokuwa wanataka vitu wanavyomuomba Mungu, kichwani wanawaza nini? Watu watuelewe. Watu waone. Nahitaji kuwa na mkoko fulani ambao nikipita nao namna hii. Nahitaji kuwa na nyumba ya aina fulani ambao watu wote watatoka wasimame hivi waseme yule ni mwanaume. Sasa hivyo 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 nilivyovisoma hapa, hivyo ndivyo namna unataka kuufanikisha mwili wako. But roho yako inaposhinda ndani, you'll go from, roho haiko materialistic. Roho inaposhinda, you'll own that house as if you don't own it. Aya, ngoja niwaambieni kitu watu wa Mungu. You'll own that car. Utakuwa na hilo gari, matokeo azifu huna hiyo gari. It won't be anything. Haitakuwa kitu cha kushikamana nacho. Kwa sababu roho yako imefanikiwa. Roho yako ni mtawala pale ndani. Materialistic things, they will come. But lengo la Mungu ni ufanikiwe na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. God wants something to be done in you. Anataka hiyo selfness, hiyo flesh ndani yako ishuke. He wants to remove that desire of the flesh. As look at me. Ndio maana yule tajiri alipopata kila kitu akasema, nafsi yangu sasa kaa ule na ushibe.
Akasema, umpumbavu wewe, usiku wa leo taka hiyo roho yako. What is your desire when you are thinking about mafanikio? Oh, nini unawaza? Mnawaza nini juu ya Bwana? Biblia inasema. Let me tell you, watu wa Mungu, ninataka niwaambie kabisa, Mungu hatukusudii tuishi hovyo, tuwe na maisha mabovu. Sio kweli. He needs us kuishi hayo maisha ambayo tunayadesire kabisa. But kama tuna changamoto, niite changamoto, ni kuijua hii kweli tuliyoijua. Ngoja niwaambieni kitu. Nataka nitegue mtego mmoja leo, alafu Mungu atusaidie tuelewe. Paulo anasema mlipokuwa watoto mlikunywa maziwa. Kadri unavyozidi kukua huwezi kuwa unaendelea kunywa maziwa tu. Unaanza kula chakula kigumu. Na mojawapo ya chakula kigumu ni kumuelewa Mungu katika hili eneo. Amen, amen, nakwambia. Kuna watu wasiojua kuhusu Mungu kabisa. Wako huko somewhere. Wameambia tu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, wamefanya, kimetokea. Sasa jidanganye na wewe kafanye. Baada ya kuifahamu kweli ya Mungu. Mungu anayo yani nilipokuwa nasema pale mwanzoni kwamba iko nguvu ya Mungu siku ya leo. Watu wa Mungu nataka niwaeleze kabisa. There is a way, kuna namna Mungu anataka ufungue ufahamu wetu kwa sababu he is going. Watu wa Mungu, kuna breakthrough Mungu anaileta in our lives. That he wants us to understand these things clearly first. Sijui kwa nini nimesukumwa kusema haya, lakini nina uhakika ninachokisema. I know some of us tuna pass through trials, tunapitia nyakati ngumu, tunapitia nyakati ambazo you cannot even explain. But nataka nikwambie, kama roho yako ifanikiwavyo, penzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako. Kama roho yako ifanikiwavyo. Your spirit, roho yako inavyofanikiwa, as to the point ambayo Mungu hatakuwa na shaka kabisa. Kuna kima fani cha kuelevuka ambacho Mungu hatakuwa na shaka kabisa. Unajua niwaambie ni kitu jamani, kuna watu kwenye hii dunia sawa, they know not about, yani kuna watu kwenye hii dunia wamezaliwa katika familia za kitajiri, si unanielewa? Yani utajiri wa years, yani kuna wazungu mimi nimekutana nao, yani ni matajiri kutoka 1700. Sio kama unanielewa? Yani hajui opposite ya utajiri ni nini. Yani hajui opposite. Yani sio kama unanielewa matokeo. Yani hajui opposite. Hajui upande wa pili kuna nini. And you meet these people, wako tu normal. Yani wako tu kawaida, wanaongea na wewe kawaida, wewe ndio unajaribu kuambia, wewe unajaribu wewe ndio uwakumbushe mzee, hivi unajua wewe ni tajiri. Yani wewe unatamani uwakumbushe yani jinsi ambavyo they are, wako normal kabisa. Anatoka nyie, hii ni mentality that God wants us to have. That by the time he gives us those things, iwe ni hazifu kama havipo, focus yetu iwe the same, injili yetu iwe the same, ukiri wetu uwe the same. Tunda la Roho ndani, tunda la Roho ndani lisizidiwe na hayo mengine yatakapokuja. Tunda la Roho tumesoma hapo, utu wema, fadhili, tunda lile la Roho. Watu wa Mungu, Unaona ile Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 inavyosema? Ile andiko limekuwa likinitafakarisha pia mara nyingi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3.
Yakobo 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Tupo hapo. Tupo hapo. Tupo hapo watu wa Mungu. Mimi ninamwamini Mungu kabisa ya kwamba anainua watu humu ndani. People that will prosper when it comes to financial things, financial stuffs, nafasi. But these people, they will still represent him. Kuna hatua Mungu anatupeleka watu wa Mungu. Bado nataka tuelewe hii mapema. Ndio maana hata aliwaambia wana wa Israeli kwamba mtakapofika katika ile nchi yenye kila kitu, mtakapoenjoy maziwa na asali, msisahau. Watu wa Mungu, tunaishi rohoni sisi. Sisi tunaishi rohoni. Tuna manifest katika mwili. Si kama mnaelewa vizuri watu wa Mungu? And that is the reason Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa sababu tunaishi rohoni, tuna manifest katika mwili. Sasa kanuni ya pili niliyosema, niende haraka haraka. Kanuni ya pili niliyosema, kanuni ya pili nimesema kila kitu tunaoperate kwa imani. Na tunaoperate vipi kwa imani? Tunaoperate kwa imani ndani ya Kristo. In Christ. Kwa maana nyingine, hakuna namna tunawaza wala tunataka kufanikiwa nje ya Kristo. Hakuna mafanikio mengine ambayo yamewekwa nje ya Kristo. Kwa maana nyingine, we must reach to a point ya kuamini kwa 100% kwamba when we received Christ we had everything. Na hapo ndo kwenye mtego. Pale unapoamini kwamba inawezekana Yesu ni kwa mambo fulani, haya mengine acha nijiongeze. Inawezekana huu msalaba ni kwa baadhi ya mambo, ila kwa hii hali ninayopitia kichupa kinanihusu. We must reach to a point, watu wa Mungu, mafanikio yetu sisi, we are not working towards success, we are working from the point of success. When we received Christ, tulipompokea Kristo, alikuja na package nzima kabisa. You do not need an additional thing to what kile ambacho Kristo amefanya, to what Christ has done. Yani amekuja kikamilifu. So what we are doing, we are fighting from the point of victory. We are walking from the point of success. We must reach to a point of believing that. Lazima, kwa sababu watu wa Mungu, hili agano tunaloliishi, it is by faith. Ni katika kuamini, ndio maana vita yetu inapiganwa hapa, to reach to the point that you believe kwamba Christ gave you everything. Nisomee Wafilipi 4. Wafilipi 4 mstari wa 19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
And my God shall supply you. Mungu wangu atawajazeni ninyi kwa kadiri ya utajiri wake Mungu. Oh. Have you ever imagined this? Mtu anakuambia kwamba utabarikiwa kwa sababu ya sadaka yako uliyotoa, kiwango chako cha sadaka ndio kubarikiwa kwako, limbuko lako sijui nini. Wakati Biblia inaniambia ninabarikiwa kutokana na utajiri wa Mungu, according to his riches. How rich is your God?
How rich is your God? Kipimo, my friend, sio malimbuko wala sadaka inaitwaje ile? Ya kujimaliza. Anasema Mungu wangu atawajazilizeni nyinyi sawa sawa na utajiri wake. Alafu anasema katika Kristo. Kwa maana nyingine huo utajiri, Kolosai. Kolosai. Hebu nisomee Kolosai. Kolosai 2:9. Kolosai 2:9.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Yaani katika Kristo Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu. The fullness of Godhead is in Christ.
Kwa jinsi ya
Alafu yule Christ yuko ndani yako. In a point that you disappear, yeye ndio anaishi, sio tena wewe. And that Christ is in you. Alafu anasema huyu Mungu atawajazilizeni nyinyi. Watu wa Mungu, sio kama mnanielewa. Do not, yani nisikilize watu wa Mungu, ondoa kabisa hiyo fikra ya kwamba there is something that hujakamilika ili Mungu akupatie hivyo vitu. He has given you already. It is the matter of you kufika hatua ya kuamini. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Yani from now on unaingia kwenye shughuli zako unazozifanya ukiamini. Wewe ni fundi seremala, unaingia unachonga mbao zako ukiamini kwamba my God shall supply me. Tayari amenishanipatia that success, yale mafanikio, they are in me. So napofanya, I am the blessed one. Mimi ni mbarikiwa wake kabisa, amenibariki kabisa. Until we reach to that point, my friend, tutaanza kuona vile ambavyo tumekuwa tukivitamani. And that is how we walk through that road. My friend, sisi hatukimbii kimbii. Hatupelekwi huku na huku kila semina, kila mkutano. Ukiona tambara tu umekaa hapo, ukiona jukwaa tu umekaa. Hatukimbii kimbii, my friend. We are working from the point of success. I want you to know this, ya kwamba your mindset, kile unachokiamini has to change. Hakuna namna ambayo hujakamilika, hujatoshea. Injili nyingi zinazoendelea zinakuja kukueleza jinsi gani hautoshei. Zinakueleza jinsi gani unapaswa ujitahidi ili utoshee. Ndio maana hata mambo sijui ya ukoo, sijui nini, sijui nini, I'm telling you. Nisikilize, mimi nisikilize watu wa Mungu. Na hata leo tutaomba hapa. Leo tutaomba. But nataka ujue it is the matter of believing. Ni katika kuamini. Kuamini kabisa, yani unafika tu unaamini kabisa ya kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Yani wewe ni ndugu yake na Kristo, that he is not ashamed to call you brother. Yani haoni aibu kuniita mi brother. Sasa ye kama ndo mzaliwa wa kwanza kabisa kwetu, it means I carry the same DNA with him. Yani there is no way mapepo manini mazindiko ya kina Lwaga huko miaka 1800 yakani affect mimi leo. Mimi sikuwepo. Nyie hizi jamii zetu za Kiafrika karibu zote, yani hapa tukirudi 1600 kwa mfano, nani ambaye hawakuwa wanaabudu miungu? 1600 Ukristo ulikuwa umekuja? Hamna kitu kilikuwa kimekuja. Wazee wetu walikuwa wanaabudu nini? Kwa hiyo hao wazee walikuwa wanaabudu mizimu tu. Wanaenda kwenye miti, wanafanya nini, wanaongea na ancestors wote. Yaani mambo ya ancestors sijui nini, yani yalikuwepo. Kwa hiyo sasa ndio tuishi kwenye hayo. My Bible inaniambia ya kwamba nilipookolewa nilihamishwa.
Nilitolewa katika, yani kuna mahali, yani sikuokolewa nikaachwa hapo. Nilipookolewa nilihamishwa. And kutokea mimi na kuendelea mbele. Ninataka leo tutaomba hapa mwishoni. But I want us to tufike kwenye point ya kuamini kabisa. Ya kwamba Mungu atusaidie kufika kwenye hilo eneo la kuamini kabisa. Ya kwamba when Christ came in us, he came with everything. We are not beggars. Hatuoperate kutokea kwenye kutafutiza kitu fulani. Tunaoperate kutokea kwenye kitu kilicho ndani yetu. It is the time to manifest. It is just the time to manifest. Ni wakati wa kumanifest. Watu wa Mungu, nimalizie kipengele changu cha mwisho kwa kusema hii niweke tu sawa na mtanisamee. Mungu hatukuzwi kwa sisi kuwa na mali. Hivyo tu. Hii mambo ya kuambiana Bwana pokea ili utakapokuwa katika ile nyumba watu wamtukuze Mungu. No, Mungu hatukuzwi hivyo. Yaani Mungu hawezi kutukuzwa kwa mimi kuendesha hiyo V6 hapo nje second hand ambayo kuna mtu Dubai pia aliiendesha. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Na hata ningekuwa na brand new hapa wagon gani sijui, bado Mungu atukuzwi kupitia hivyo. Najua ni ngumu kidogo lakini tumeze. Yaani Mungu atupi hivyo vitu ili atukuzwe. Kwa sababu wako watu wanavyo na hata wamjui Mungu wetu. Tena they have even more. Kuna watu wako huko wana mapesa yao Warabuni huko. Hawatoi fungu la 10, hawatoi chochote. Na kwa hivyo vitu vyao pia wala pia Mungu atukuzwe. Yaani Mungu atupi ili atukuzwe. Unajua Mungu anatukuzwaje? Nani anatamani kujua? Watu wananiangalia wanaona kama nakufuru fresh tu. Wangapi wanataka kujua Mungu anatukuzwaje? Hebu nisomee Yohana 15 mstari wa 8. Mtu wa Mungu Grace. Yohana 15:8.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana.
Grace, taratibu, taratibu, taratibu.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Oh. Kumbe Baba anatukuzwa vile tuzaavyo sana. Si kama umenielewa hapo? Sasa kuzaa, mwingine unaweza kujiuliza kumzalia Mungu matunda ni nini? Ambako kimsingi ndiko Baba anatukuzwa. Moja wapo eneo tumeona hapa ya kwamba anatukuzwa ni pale ambapo tunazaa sana. Ni kwa vipi? Kumzalia Mungu matunda, watu wa Mungu. Naomba nikupe definition leo ambayo itakusaidia. Unamzalia Mungu matunda pale ambapo you become Christ. Unapomfanania Kristo, unamzalia Mungu matunda. Unapomfanania Kristo, that is how you bear fruits. When you become Christ in this world, hapo ndipo unapomzalia Mungu matunda. Kwa maana ya namna zote. When people see Christ in you, when they look at you and they see Christ, when you become Christ in this world, hapo ndipo unapomzalia Mungu matunda. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Nataka nilithibitishe hilo.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Tunabadilishwa utukufu hata utukufu, kumfanania. That is how we be. Oh, hivyo ndivyo namna unavyozaa matunda na ndivyo Baba anavyotukuzwa. Because when you become Christ, utawasamehe watu dhambi. When you become Christ, you love people. They will see the love of the Father through you. Aha, naomba niwape mfano rahisi ili mnielewe watu wa Mungu. Mwepesi kabisa. Hebu tuulizane wote hapa. Ninaposema kwamba Mungu hatukuzwi kwa hivyo vitu, naomba nitoe mfano mwepesi tu hapa. Jamani, wangapi mnakumbuka alipokufa Rais Magufuli? Wangapi ambao ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona sura za watoto wake? Yaani kwenye msiba ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona sura za watoto wa Magufuli. Wangapi ambao ndio ilikuwa mara ya kwanza? Nyoshe, jamani tuko wengi, acheni hizo. Kama mlikuwa mnawajua. Yaani achana kujua kuna Jessica, si baba Jessica, a. Yaani sura, yaani kama yule bigi yule. Yule bigi nani alikuwa anamjua yule? Aha. Kwa hiyo tunakubaliana wote tulikuwa hatujui alisoma wapi? Uruko. Mlisoma naye? Mlikuwa mnamfahamu. Ila wengine sisi hatujui. Shule ya msingi alisoma wapi? Alikuwa anapewa pocket money kiasi gani na babake? Hatujui. Safi. Madaraka Nyerere ambaye juzi ametupiga na kitu kizito sana, tuambie ile sanamu ni baba yake. Mpaka tunagombaniana naye. Tunamwambia ni baba yako ila na sisi ni baba yetu. Tanzania ni wabishi sana, wanagombania na mtu baba. Yaani mtoto wa Nyerere anasema yule ni baba. Watanzania wanasema yule sio baba yetu. Kama ni baba yako ni baba yako wewe. Miongoni mwa watoto wa Nyerere jamani, Madaraka Nyerere, nafikiri sana sana labda yule Makongoro Nyerere yule alikuwa ndo mkuu wa mkoa na nini, si ndio? Nani mwingine? Kikwete labda, si ndio? Kikwete mtoto wake gani ambao tunamfahamu wote hapa? Safi. Kwa nini watoto wengine wa Kikwete hatuwajui wala hatujui wanakulaje, wanaishije, wanavaaje, pocket money zao hatujui? Oh, mtoto wa Mwinyi anaitwa nani? Nani? Ambaye ni nani? Mwingine? Ji. Kwa nini tunamjua Hussein? Yaani Hussein Mwinyi. Ni kwa sababu amemfika hatua, amemfanania baba yake to a point he has become the president. Kuna watu haijakliki. Yaani hao wengine kwetu sisi sio issue walikulaje, walikuwaje, waliishije. Yaani hiyo sio issue ambayo sisi inatufanya tumuone Mzee Mwinyi mwamba ama tumuone Mzee Kikwete ni mwamba when it comes to watoto wake. Except wale ambao wamemfanania. Ridhiwani tunamfahamu kwa sababu tumemsikia kwenye siasa amefanania. Si mnanielewa? Nataka kusema nini watu wa Mungu? Sio issue sana kama tunavyodhani kwa mataifa kwamba eti tunahitaji gari fulani, nyumba fulani ili wamtukuze baba yetu. When we become as our father, that's how baba yetu anatukuzwa. Si kama mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa vizuri huu mfano? So our goal is to become him. Our goal ni kumtambulisha yeye, ni kuwa yeye, ni kubeba jina lake. There is no way unaweza ukataja rais wa Zanzibar sasa hivi bila kumtaja yule mzee wa miaka 95. Jina lake lipo pale. Ifike hatua people cannot mention anything but your God. Na hii ni pale tutakapomzalia Mungu matunda, tutakapomfanania Kristo.
Not because of the things ambazo tutamiliki, vitu tutavimiliki tu, but it won't be an issue. Because that is not our target. Mnanielewa watu wa Mungu? Ninajaribu kukuondolea frustration, ninajaribu kukuondolea msongo fulani na vitu fulani na kujaribu kuwaza kwamba huenda no. Ni kusudi la Mungu kabisa to thrive. Ni kusudi la Mungu kabisa. Yaani wala hiyo sio, yani sio kweli kwamba Mungu hataki tupate hivyo vitu. Hapana. Lakini pia ya mwisho kabisa, mahali kwingine ambako Mungu anatukuzwa, watu wa Mungu, Mungu anatukuzwa when we suffer because of his name. So be careful unapotaka Mungu atukuzwe sana kwenye maisha yako. Ninazungumzia kusafa kwa ajili ya jina lake. Ndio maana Roho Mtakatifu ni mfariji, sio mfariji wa kutufariji wakati ambako mambo ni mfariji wa mateso tunayoweza kuyapata kwa sababu ya Injili. Any persecution that we can go through because of his name, Mungu anatukuzwa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Ninataka ulione hili kabisa na ulitazame kabisa. Sijui ni nini ninakisikia ndani yangu, lakini ninaona kabisa Mungu akiwapa watu mpenyo hapa. Na wala sikwambii hivyo ili nikutie moyo ili mwisho wa siku uje utoe sadaka nyingi. Ninakwambia hivyo ni kweli kabisa. It is the matter of kuamini. Ni sababu ya wewe kuamini. Na ninataka uamini kabisa, ufike hatua uamini ya kwamba iko nguvu ambayo ina nguvu kuliko hizo nguvu si za ukoo, si za nini. They cannot pull you back. Huwezi kuishi kwa sababu uliambiwa nyinyi kwenu hamfanyagi 1 2 3. Huwezi kuishi kwa sababu uliambiwa kwenu hamvukagi mahali fulani. Come on, you are just carrying that name kwa sababu ya utambulisho wa serikali. Lakini kimsingi ulitakiwa uitwe Matokeo Mungu. Yaani ndo baba yako. So nataka uondoe hiyo notion kabisa ya kukaa katika uoga. Waje matapeli wakwambie si una laana gani, si una kitu gani, una kitu gani. Utoke hapo uanze kutikisika, uleweke mara uambiwe lete si chinja kuku fanya nini. Ndio vimichezo watu wanachezewa huko. Kwa sababu wanaamini kwamba, wanaaminishwa kwamba there is a way, kuna mahali hawezi kutoka kwa sababu wamefungwa hapo, lakini pia wanaaminishwa kwamba hao watu ndio wenye nguvu ya kuwatoa hapo. But there is power in you. There is power in you. When Kristo alipokuja ndani yako, he came with it. Sooner or later mambo yataanza kutokea. Ninamwamini Mungu katika jina la Yesu. Yaani kuna baadhi ya vitu vingine hatutakuwa hata tunatangaziana hapa. That's what I believe. Kwa sababu it won't be any, yani haitakuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Watu wa Mungu, kama ambavyo Kristo kule kuwa sawa na Mungu hakukuwa kitu cha kushikamana nacho. That's the principle. Yani Bwana wetu sisi kule kuwa sawa na Mungu hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, akakiachilia, akajishusha, akaja kwa namna ya mtu kabisa. That is the way we gonna be, my friend. That's the way we're gonna be. We'll travel to those countries and we'll come back as if nothing has happened. My friend, we will drive those cars as if nothing has happened. Our joy will still the same. Kama ambavyo tulivyokuwa kwenye bajaji ndivyo ambavyo tukiwa kwenye hizi gari, our joy will still be the same. Our proclamation will still be the same. Injili yetu haitabadilika, usemi wetu hautabadilika. Our joy will still be the same. We will still love people. We will still love his work. We will still love. Tutaendelea, tutaendelea. People will be doing billions and billions businesses here as if nothing has happened. Ninawaambia watu wa Mungu, kuna watu, nyinyi nisikilizeni watu wa Mungu, kuna watu wengine hapa, mfano tunao hapa watu wa Mungu, aposto wetu hapa na mama aposto. Mimi nakwambia kuna watu ambao wangepata hizo nafasi. Lakini man, we gonna have those and we learn from that, apostle. I'm telling you, we learn from that. We learn from that. Baada ya muda mrefu wa kumsubiri Mungu, baada ya muda mrefu, apostle alikuwa ananiambia hivi vitu ambavyo Mungu amevifanya mwaka jana kwa ajili ya mama, Mungu alimwambia elfu mbili ngapi? 2004, sio elfu mbili na ngapi? 2003. And at that time he thought like vitatokea mwakani. But he had to wait mpaka 2023. Can you imagine? Imagine. And those things has happened. But guess what? Tunaendelea mbele as if nothing has happened, my friend. Watu mtakula positions humu as if nothing has happened. We'll see proclaim his name as our Lord and Savior no matter what. We will land kwenye international airport za kila namna and we'll still be there. Nani anaamini pamoja na mimi, watu wa Mungu? Simama mahali uliko, simama mahali uliko. I want you to believe this. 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 Come on, don't look at yourself. Usiangalie situation inayokuzunguka sasa hivi. I know some of you naongea maneno unaambia Joel hujui napitia nini. Hujui nikoje hali yangu sasa hivi. But I don't want you to look at yourself right now. Oh, just look at him. Behold, behold, behold. Acha kujitazama. Wana wa Israeli walipojitazama na kuangalia maumivu waling'atwa na nyoka. But walipotazama kwenye msalaba, walipomtazama nyoka wa shaba. Watu wa Mungu, it is going to happen. I feel this in my spirit kabisa. And I want you to believe with me. Oh, people shall ask, imekuwaje? Watu watauliza imekuwaje? Watu watauliza ni vipi? Ni watu wale wale, imekuwaje? Because outside tutaendelea kuwa wale wale tu. Nyinyi. Ya. Kuna mtu anaamini na tayari ameanza kuomba. Kuna mtu ameamini na tayari kuna maneno ameanza kutamka. Kuna maneno ameanza kutamka. Kuna maneno ameanza kutamka. Start to believe. Start to believe. Start to believe. Start to believe. Anza kuamini, anza kuamini. Anza kuamini. Amini tu, amini, amini. Amini ya kwamba you are walking from the point of success. Unatokea kwenye point ya kufanikiwa tayari. You are not looking for mafanikio nje. Haujapungua mahali. Umekamilika kabisa katika pendo lake. Umekamilika kabisa, and start to believe that. Ya. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, I want you to believe this. God is going to trust. Mungu ameshatuamini. Ametuamini kwa injili yake. Ametuamini kubeba kweli yake. Na bado tutabeba na vingine hivyo. Kwa sababu anajua because of that, hivyo havitakuwa sababu ya yeyote ya sisi kurudi nyuma, ya sisi kubadilisha usemi wetu, ya sisi kubadilisha tunavyoona. Anajua will still be the same. Start to believe. Amini mtu wa Mungu, amini, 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 amini. Oh, thank you Jesus. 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 Asante Bwana kwa ajili ya kaka huyu. Asante Bwana kwa ajili ya baba huyu. Asante Bwana kwa sababu unajua yanayoendelea ndani ya moyo wake. Unafahamu yanayoendelea kwenye moyo wake Bwana. Baba, uponye moyo, ponya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu. Ponya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu. Baba, tunafika mahali na tunakuamini tu. Tunafika mahali na tunakuamini tu. Oh, tunakuamini tu, tunakuamini tu. Ya kwamba tayari umekwisha kufanya. Ya kwamba tayari umekwisha kufanya. Tunaamini katika manifestation. Tunaamini katika utoshelevu wako, ya kwamba sasa unakwenda kudhihirika. Tumetoshelezwa kabisa. Tumetoshelezwa kabisa. Tumetoshelezwa kabisa. Tumetoshelezwa kabisa. Oh! Tumetoshelezwa kabisa katika jina la Yesu.